Basi sawa, mi kwa upande wangu natamani afe.
Wewe.
Akishakufa sasa nione hilo Kombolela kwenye ile nyumba. Sijui itakuwaje, mtazamaji mnisamee, lakini kupitia hayo imebidi tumtafute Abduli, producer, mtayarishaji wa tamthilia hii, tukasema tumuulize kutokana na upepo wa mashabiki na maono wanaotamani waone kwamba Kikala anapona, anaendelea kubaki kwenye familia. Yeye kama mtayarishaji wa filamu, hili swala lina muathiri vipi wakati akiwa anaandika script yake inayoendelea kwenye tamthilia hii ya Kombolela?
In fact, nipo katika msimu wa pili wa utayarishaji wa tamthilia yangu inayoitwa Kombolela ambayo inatokea hapa hapa ofisini kwetu Nabra Creative Company. Na lately kumekuwa kuna engagement kubwa sana kati ya mashabiki ama hadhira wanaoiangalia Kombolela, wenyewe kwa wenyewe, wenyewe against me kuhusiana na ugonjwa wa Mzee Kikala au mtihani ambao Mzee Kikala amekutana nao. Well, kwangu ni hisia nzuri kuona kwamba show inaweza ikaleta engagement kubwa kama ile, watu wanaweza wakajiunga na kufanya jambo kuwa ajenda yao, kwamba tuko pamoja, tunasafiri katika boti moja na tunaelewana, I would say, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwafanya waweze ku feel the pinch, wa feel the pain. Kwa hiyo mimi kama mwandishi na producer, naweza kusema nimefanikiwa katika namna yake, kwa maana kuweza kuwasomba watu wote kihisia na kuwaweka katika kapu moja ambao everybody is talking about Mzee Kikala now. So engagement imekuwa kubwa sana na hainitetereshi kiukweli. Engagement hainitetereshi kwa maana hainifanyi nitoke nje ya ulingo ama ile storyline ambayo nimejiwekea. Kila hadithi ina mwelekeo wake, kila story ina line yake, ina plot yake. Kwa hiyo story ya Mzee Kikala ilipaswa iwe hivyo. So the fact that watu wame catch feelings ina maana kabisa kwamba jambo limeeleweka na linafuatiliwa katika namna kubwa. So mimi kama mwandishi niseme tu, kwangu ni hisia nzuri, ni experience nzuri kuona kwamba watu wangu nasafiri nao kila nukta, kila hatua. Kwa hiyo ile hadithi ya Mzee Kikala kuwa hivyo ilivyo ndivyo ilivyopaswa kuwa.
Sasa swali ni je, Mzee Kikala atakufa au atapona?
Nakosa jibu la moja kwa moja kiukweli, nakosa jibu la moja kwa moja, lakini kubwa ni wasisitizie waweze kuendelea kusafiri nasi kwenye Kombolela, kwa maana waweze kujua huyu mzee atakufa ama atapona kutokana na yote ambayo amepitia. Unajua, naona kila mtu anatengeneza factors zake kwa nini apone, na kila mtu anatoa factors zake kwa nini afe. Sasa nataka tukusanyike pamoja, tukusanye hizi hoja zetu, tuendelee kuangalia, tuone, na kama uko mbele kuna kulia, basi watu wajiandae kulia kwelikweli, na kama uko mbele kuna kucheka ama kuna safari yoyote ya matumaini ambayo itaibuka, basi watu wajijaze imani kuiandaa hiyo safari ya matumaini. Lakini all in all, Kombolela tunazungumza extended family life, watu ambao wako katika paa moja, nyumba moja na wana struggle kwenye kuishi. So serious comedy drama genre ambayo ipo pale kukuteka wewe na kukufanya uone reflection ya maisha halisi kabisa kutoka kwenye runinga mpaka mtaani. Hicho ndicho tunachokifanya.
Haya jamani watazamaji, majibu ni kwamba wakulia tujiandae kulia.
Kulia.